Kwa majina yangu naitwa Grace Sikore, ni mratibu wa mradi wa mabadiliko ya tabia nchi kutoka shirika la PWC. Tulifika hapa halmashauri tukatambulisha mradi huu ambao uko katika vijiji vya ndani ya tarafa ya Kitumbeine, vijiji 9. Na baada ya kutambulisha mradi huu tulitambulisha katika ngazi ya wilaya na katika mkoa na katika kijiji. Baada ya kutambulisha, tulifanya mafunzo ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi katika vijiji vyote 9. Ndani ya mafunzo yale, jamii iliweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii yao na ni namna gani wanaweza kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo kama PWC tukatengeneza ile mipango mikakati katika vijiji vyote 10 ambavyo tumefanyia kazi. Na ule mpango ni kitu muhimu kwa sababu jamii yenyewe kama jamii inakuwa ina tool ambayo ikitokea kuna mdau wowote, wao wenyewe wanajua wanatakiwa wafanye kitu gani, siku gani na tarehe fulani ili waweze kutatua changamoto zinazowakumba. Lakini ikitokea pia kuna mdau anataka asaidie jamii katika kutatua changamoto fulani kama mimea vamizi au kutengeneza mabwawa, moja kwa moja jamii inakuwa inayo tayari mkakati ambayo tumeshaitengeneza. Kwa hiyo kama PWC tukaona isiishie hapo, tutengeneze namna ambayo tutawalink jamii pamoja na vyombo vya maamuzi ya ngazi ya juu kabisa halmashauri, ambayo kuna DED, kuna mwenyekiti wa halmashauri, makamu wake na wenye viti wa zile kamati 4 za kudumu na afisa mpango, kwa sababu yeye pia ndo anayeratibu bajeti zote zinazoenda halmashauri. Kwa hiyo tukaona tuwaunganishe jamii na wale watu wahusika wanaohusika kwenye vyombo vya maamuzi waweze kuelezea changamoto zao, lakini sio hivyo tu, serikali iweze kusikia changamoto zilizopo ndani ya jamii na inatoa jinsi gani ambao wanaweza wakatoa utatuzi wa zile changamoto, ni fursa gani wao wanazo za kutatua zile changamoto. Chetu cha leo ni kufanya lobby, ni kufanya advocacy kwa zile changamoto ambazo tuliziibua, ushawishi serikali pamoja na wananchi wao waweze kuunganika kuwa kitu kimoja, wananchi wawasilishe changamoto na serikali iweze kujibu namna gani wanaenda kuwasaidia ile changamoto. Na tunashukuru kwa sababu kwa Longido leo tumeweza kukutana, wananchi wameeleza changamoto zao kwa hizo kamati zote zilizokuwepo na dedi akiwepo na mwenyekiti, na wamepokea. Kwanza mwenyekiti wa halmashauri amepokea vizuri sana, mwenyekiti wa fedha wa halmashauri kamati ya fedha ameipokea vizuri, na wamesema wataenda kuzifanyia kazi changamoto hizo ambazo zipo, japo kwa sasa hivi budget kwa mwaka huu kwamba imeshatengenezwa ipo, lakini wataangalia ni namna gani kwa mwakani wataweza kutatua changamoto hizi ambazo zimeibuliwa leo na jamii.